Maana alikuwa hawezi kutembea kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Yaani nilikuwa natembea nikiwa nashikiliwa, siwezi kupiga hatua bila kushikiliwa na mtu.
Hautoi mguu.
Sitoi mguu. Ulinipa unabii ambao ulikuwa ni kweli.
Dada, tupe unabii sasa. Siku ya pili, siku ngapi?
Ya pili.
Siku ya ngapi?
Ya pili.
Ukasikia kitu kikagonga kwenye bati mara moja. Ukiwa shuleni.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli. Siku ya pili nikasikia tena kitu kimetua juu ya bati kwa kishindo kikubwa.
Maana alikuwa hawezi kutembea kwa muda mrefu sana.
Ndio. Ndio.
Lakini baada ya kuja hapa kwenye hii ibada na kumtabiria, ulimwambia naona jini, kuna jini ameingia ndani yako.
Ndio.
Hili jini ndio linasababisha matatizo kwenye afya yako.
Ndio.
Lakini ulipomwombea, anasema tangu ulipomwombea mpaka leo ni mzima wa afya na kutembea, anatembea kabisa.
Ndio. Hebu nyanyuka mpe Yesu makofi, njoo dada.
Amen.
Tumpe Yesu makofi.
Kanisa.
Shalom.
Shalom baba.
Shalom.
Mimi nimekuja mbele hapa, mbele ya madhabahu hii kutoa ushuhuda wangu.
Ndio.
Mimi ni mwanafunzi wa kidato cha 5.
Aha.
Niliporipoti shuleni, niliugua. Baada ya wiki mbili nilianza kubanwa na kifua. Wakawa wananiambia ni asthma, lakini sijawahi kuugua asthma kuanzia nimezaliwa. Wakawa wananichoma sindano za pumu. Waliponichoma mara ya kwanza nikapata tatizo la mgongo, mgongo ulikuwa unauma sana.
Aha.
Nikavumilia, nikavumilia, nikaja nikabanwa tena mara ya pili. Wakanichoma tena sindano. Waliponichoma zile sindano, nilipolala, nilipoamka, nikawa siwezi kunyanyuka, uti wa mgongo unauma, kiuno kinauma na miguu siwezi kutembea. Ndipo walipompigia mzazi na akaja kunichukua.
Aha.
Niliporudi nyumbani, baba akawa anasema nipelekwe Benjamini, hospitali ya Benjamini Dodoma ndio.
Dodoma. Aha.
Mama akasema hapana, akasema lazima nilete kwanza hapa kwa nabii.
Kwa nabii.
Ndio.
Ai. Kwa nani?
Nabii.
Aha. Sorry na kanyanja.
Nikaja hapa Jumapili, nikaonana na nabii ofisini, nikamweleza shida yangu. Akaniombea. Aliponiombea nikaanza kutembea mwenyewe bila kushikiliwa, na nikisema nilikuwa siwezi.
Ngoja, ulikuwa wakati ulikuwa unatembeaje?
Yaani nilikuwa natembea nikiwa nashikiliwa, siwezi kupiga hatua bila kushikiliwa na mtu.
Hautoi mguu.
Sitoi mguu.
Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Achia mgongo. Achia mgongo. Yes. Nyanyue tena. Maana hii ya tatu hapa kwa huru kabisa. Simama bila kushikiliwa na mtu.
Ndio, nilikuwa yani hata nikikaa mpaka nishikiliwe mtu aninyanyue kutoka sehemu nilipokaa mbele.
Kwa ukitaka kwenda kujisaidia,
Nashikiliwa.
kutoa nguo,
Nilikuwa natolewa na mama.
hauwezi kutoa nguo mwenyewe.
Ndio.
Oh. Chooni unasaidia kujisaidia.
Ndio.
Huwezi kutembea.
Ndio, nilikuwa siwezi. Na hata nikikaa nilikuwa siwezi kunyosha mgongo, naumia. Mgongo ulikuwa unauma.
Baada ya kukuwekea mkono.
Baada ya kuniwekea mkono nikaanza kupiga hatua mwenyewe, nikaanza kutembea mwenyewe na nilitembea hapa mbele.
Ngoja. Ukawa
Nikaanza kutembea mwenyewe na nikapiga hatua mwenyewe bila kushikiliwa na mtu.
bila kushikiliwa na mtu.
Ndio.
Oh. Oh. Jumatano ulipokuja
Nikarudi Jumatano, baba ukanifanyia check up, ukanipa unabii, ukaniambia.
nikakufanyia check up kinabii, nikakuchunguza kinabii.
Ndio. Ulinipa unabii ambao ulikuwa ni kweli.
Dada, tupe unabii sasa. Ngoja nicheki sasa alipokuwa nini kilitokea mpaka akawa hivi. Nikwambie.
Ndio nabii.
Nikwambie.
Ndio nabii.
Siku tatu kabla hujapooza hiyo.
Ndio.
Siku tatu za nyuma.
Ndio.
Ilikuwa wiki ya nyuma kabla hujaanza kupooza.
Ndio.
Unanisikia?
Ndio baba.
Siku tatu mfululizo, siku tatu mfululizo ulikuwa ukilala usiku upate usingizi.
Ni kweli baba.
Haupati usingizi.
Ndio.
Kwa nini unapata usingizi? Kwa sababu moja. Siku ya kwanza nilituma jini. Nilituma jini. Ngoja nikwambie, nilituma jini.
Likaja kama vile kitu kina unafahamu kitu ambacho kilikuwa kwenye bati ni kama fagio fulani.
Ndio.
Eh?
Ndio. Kabla ya hiyo hali ya kuparalyze kabla haijanipata, siku 3 kabla nilikuwa sipati usingizi. Siku ya kwanza nilisikia kama mtu amepitisha kama ufagio yani juu ya bati kule bwenini. Na nilikuwa sina usingizi kabisa usiku, yani nilikuwa nikilala kidogo nashtuka, nikilala kidogo nashtuka. Siku ya pili nikasikia tena kitu kimetua juu ya bati kwa kishindo kikubwa.
Siku ya pili, siku ya ngapi?
Siku ya pili.
Siku ya ngapi?
Ya pili.
Ukasikia kitu kikagonga kwenye bati mara moja. Ukiwa shuleni.
Ni kweli. Niliwauliza juu ya dada wa form 6 ambao tunakaa nao kule, wakaniambia oh, sisi tunasikiaga iko hivyo, tumezoea, lakini ukichungulia kuna vitu kuna watu wanakupiga ambao huwaoni. Basi Ndio, ndicho hicho hicho ulichoniambia.
Na ndicho nilichokutabiria hicho hicho.
Siku ya kwanza ulisikia milio kwenye bati. Ni kama vile mtu anafagia kwenye bati.
Ndio baba.
Eh?
Ni kweli.
Eh? Siku ya pili, siku ya ngapi?
Siku ya pili.
Siku ya ngapi?
Ya pili.
Ukasikia kitu kikagonga kwenye bati mara moja.
Siku ya tatu pia nikasikia mtu anatembea ndani, yaani kule bwenini usiku nasikia kishindo cha mtu anatembea.
Ukiwa shuleni.
Ni kweli.
Eh?
Ni kweli.
Siku ya tatu saa 7 ya usiku lilo jini likaja.
Ndio. Ndio.
Ulikuwa umelala kidogo, wakati umelala kidogo ukashtuka. Uliposhtuka ukasikia kitu kinatembea. Ding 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 ding.
Ni kweli baba.
Ding ding ding. Ukashtuka. Uliposhtuka ukasikia kiu. Ukawa unasikia kiu.
Ndio.
Ukawa unasikia kiu.
Ndio.
Eh?
Ni kweli.
Hilo jini ndipo lilipokuingia hapo. Mama, vita vyako, vita vya mtoto wako haviko shuleni, vita vya mtoto wako viko huko nyumbani. Hawataki mtoto wako asome.
Hawataki mtoto
Hawafanyi?
Hawataki mtoto wangu asome.
Lakini ashukuru Mungu alikupa ufahamu kwa baba. Mtoto wako atasoma na anachokiwa anaingia kama vile anaingia wapi? Ndani kwake. Na kila mmoja sema amina. Sasa kusudi lao ilikuwa ni hili hapa. Mtoto atafanyaje? Alemae, asisimame tena. Shule ishia hapo. Lakini kusudi la Mungu, mtoto asimame, atembee na akafanyaje? Akasome. Na kila mmoja aseme amina. Mighty Jesus Christ. Ngoja niongeze mwendo. Ili chini nalitoa kabisa. Out! Out!
Baada ya kunifanyia check up na kuniwekea mkono, nikaweza kutembea kabisa kama zamani, na mpaka sasa hivi hata nyumbani namsaidia mama kazi.
Haya. Hebu sema nimpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Unajua kwa nini? Unajua kwa nini? Mtu asikudanganye.
Mtu asikwambie. Usiombe Mungu kutana na jaribu la kushindwa kutembea.
Hebu tembea watu kuone, tembea tukuone. Tembea, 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 ongeza mwendo. Kimbia basi kidogo, kimbia. Haya. Haya, mpe Yesu makofi. Kimbia, njoo, kimbia, kimbia. Kimbia, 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 kimbia. Wow.